Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Sister Tiko, umeonekana kuwa kwenye Bongo Flava na movie pia. Nini siri ya kufanya vyote hivi kwa wakati mmoja?
Mi naona ni mapenzi ya kitu ambacho nafanya. Kama nilikuwa kwenye movie sikatai, ni muda mrefu sana nimekuwa kwenye movie, lakini bado kulikuwa kuna kitu ndani ya nafsi yangu kinaniambia imba. Yaani nikikaa natamani kuimba. Kwa hiyo nikaona tu time ndio hii na mimi kufanya hii kitu.
Utabobea sana sana kwenye Bongo Movie au Bongo Flava?
Kwa sasa hivi niko sana kwenye Bongo Flava, sitaki kuwa muongo, sababu natumia muda mwingi sana huku, sometimes niko studio, sometimes nipo yani hivyo ma location, ma video, ma hivyo yani.
Unatokea pia kwenye video za comedy. Nini?
Ni sehemu tu ya kazi ya.
Okay, umeonekana unakuja sana kwa kasi kwenye Bongo Flava pia. Shika inafanya poa. Nini siri ya mafanikio haya yote?
Ni kujituma na ule ujasiri wa kusema nafanya. Unajua Bongo Flava ilivyo sasa hivi ina ushindani sana, especially watoto wa kike ni wengi mno wanafanya kazi, afu kuna Bongo Movie ambao walikuwa wanafanya movie, lakini sasa hivi wameingia kwenye Bongo Flava, unaona? Kwa hiyo kuna ushindani mwingi. Kwa hiyo mimi tu ile kujiamini kwamba naweza nikafanya, na
Changamoto gani kubwa ambayo unakutana nayo kwa sababu uko kote kote kwenye Bongo Flava na Bongo Movie? Ni changamoto ipi kubwa ambayo inakusumbua sana mpaka game yako inakuwa labda?
sitaki kuongelea sana za Bongo Movie kwa sababu zilipita na niliziweza nikazishinda. Ila nataka tu niongelee changamoto ya hizi za mambo ya Bongo Flava. Bongo Flava changamoto zipo kama bosi sina wa kusema anateka mambo yangu ya kusema production na nini na nini, na unapotaka labda collab na mtu inakuwa shida kidogo. Kwa hiyo changamoto kama hizo,
Kumekuwa na tetesi pia za wadada wa Bongo Movie wanapitia changamoto za kutaka kimapenzi mpaka kufikia mafanikio yao. Wewe hili kwako limekaa vipi?
hata ma secretaries, hata wawe wahudumu wa hoteli, hata awe nani atapitia hizo changamoto, as long as akiwa mzuri basi.
Zipo hizo changamoto kwenye
Zipo kila sehemu, hata hao Bongo Flava pia wanakutana nazo.
unakabiliana nazo vipi changamoto kama hizi?
Yaani kijiheshimu tu, kama mimi mwenyewe najiheshimu, nasema nataka nini nifike bila kutoa rushwa, kitu kama hiko.
Inasemekana pia madirekta wanawatumia sana, ni kweli?
Sijui kwa upande wangu haijanitokea.
Okay, una nini sasa kuwaambia mashabiki zako wa upande wa Bongo Flava na upande wa movie pia kwa ujumla?
Yaani mimi naomba niwaambie mashabiki zangu kwenye upande wa Bongo Flava sana sana, ni kwa sababu kipindi hiki ni kipindi ambacho mimi nawaomba sana wa pay attention na mimi, kwamba na vitu vingi nataka kuonyesha hawajaviona bado. Kwenye movie wameona vitu vyangu vingi, ingawa sijafikisha ule ujumbe kivile, lakini naomba sana watumie muda wao kunisikiliza.
Okay, unazungumzia vipi pia uthubutu wa Azam kuandaa tuzo kama hizi?
I say ni, unajua ni kitu kikubwa sana. Mimi nakifurahia sana kwa sababu ukiangalia Bongo Movie soko lilikuwa lishaanza kulegalega. Hii inaweza ikaleta heshima fulani, itaongeza yani changamoto.
Asante kwa muda wako.
Asante.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.